Hujambo, how are you? Welcome back to Learn Swahili with Victor. Today we are going to see Swahili synonyms. We are going to see Swahili synonyms. Visawe vya Kiswahili. I mean this the word that have got similar meaning, different word have got similar meaning. You find there are two different words, but the meaning is the same. Let's see. We start with amani. Amani, also there is another word means utulivu. Amani, also there is utulivu, which means peace. Amani, utulivu, which means peace. Example, Tanzania kuna amani. Tanzania kuna amani. Nyumbani kuna utulivu. Nyumbani kuna utulivu. Please repeat after me. I will say it. Amani and utulivu. These are different words but the same meaning. Synonym. Amani and utulivu. So these are examples. Repeat after me. Tanzania kuna amani. Nyumbani kuna utulivu. Tunapaswa kudumisha amani nchini mwetu. Tunapaswa kudumisha amani nchini mwetu. Inabidi watu wawe watulivu wanapokuwa wanakula. Inabidi watu wawe watulivu wanapokuwa wanakula. Another synonym is andika and tunga. Andika and tunga. When you are using andika, means it's not a must to have a creativity on things you are writing. But with tunga means you need creativity on the things you are writing. So with andika, it's not a must. You can put creativity or not. It's not a must to have creativity on the things you are writing. But with the tunga, you suppose is a must to have creativity on the things you are writing. For example, I remember to repeat after me the sentence. Mwalimu aliandika kitabu kizuri sana. Mwalimu aliandika kitabu kizuri sana. Mwalimu aliandika kitabu kizuri sana. Nimetunga shairi zuri sana. Nimetunga shairi zuri sana. Nimetunga shairi zuri sana. Nimeandika barua ili niipeleke shuleni. Nimeandika barua ili niipeleke shuleni. Nimeandika barua ili niipeleke shuleni. Isabel ametunga hadithi nzuri sana. Isabel ametunga hadithi nzuri sana. Isabel ametunga hadithi nzuri sana. Another synonyms are angalia and tazama. Angalia, of course, angalia is look, tazama watch.
So almost the same meaning, the same sense when you're talking about angalia and tazama, to bring the meaning, the concept is the same. When I say, I mean the concept angalia and tazama, the concept is the same. Remember, synonym, two different words with the same concept. Two different words with the same concept or meaning. So, angalia, tazama. Dada ameenda kuangalia bustani yake. Dada ameenda kuangalia bustani yake. Dada ameenda kuangalia bustani yake. Kaka anatazama mpira sebuleni. Kaka anatazama mpira sebuleni. Kaka anatazama mpira sebuleni. Tuliwaangalia wazazi wetu walipokuwa wanacheza mziki. Tuliwaangalia wazazi wetu walipokuwa wanacheza mziki. Tuliwaangalia wazazi wetu walipokuwa wanacheza mziki. Nilitazama rais wa Ufaransa akihutubia kwenye mkutano wa kimataifa kuhusu AI. Nilitazama rais wa Ufaransa akihutubia kwenye mkutano wa kimataifa kuhusu AI. Another, okay, before continue, we see another synonym, of course. Before continuing, please, if you need my live class, you want to have a direct contact with me, or you want to attend my live class, please don't hesitate to contact me. Just contact me through this platform. You can check me in italki.com/Victor Geoffrey. You check there, then you can have contact and you can arrange a live class. Also, you can check me on superprof.com/Victor Geoffrey. There you can check out and you can arrange for the live class. Also, I've got a Patreon account. So check in patreon.com/Victor Geoffrey. Then you can support me in Patreon account, because on Patreon account also I put some videos, so you can patronize me, just support me on my work. Also, we can arrange the class through that, okay? Or if you want to have a direct contact with me, don't you want to use all this platform, then you want to have a direct contact with me, so as we can arrange the live class, or we can arrange the way to assist you to improve Swahili classes. Here is the number that I use. You can use it in WhatsApp, or you can have a direct call, or you can send a message to me, a normal message. This number is 255. You start with plus 255 767 85 60 16, plus 255 767 85 60 16. Okay, let's continue with the other synonyms. Bahati and nasibu. Bahati, nasibu means luck. Bahati, nasibu means luck. Alipata bahati ya kwenda Ufaransa. Alipata bahati ya kwenda Ufaransa. Alishinda mtihani kwa nasibu. Alishinda mtihani kwa nasibu. Nina bahati ya kukutana na wewe. Nina bahati ya kukutana na wewe. Hakuna anayeweza kubadili nasibu ya mtu. Hakuna anayeweza kubadili nasibu ya mtu. Another synonym, bora Nzuri. Bora nzuri is good, bora is good, nzuri, best, bora, or the same concept. Leo tutakula chakula bora nyumbani kwa Isabel. Leo tutakula chakula bora nyumbani kwa Isabel. Isabel amejenga nyumba nzuri sana. Isabel amejenga nyumba nzuri sana. Ufaransa wanauza vitu bora sana. Ufaransa wanauza vitu bora sana. Nimenunua viatu vizuri sana sokoni. Nimenunua viatu vizuri sana sokoni. Burudika and furahia. Burudika and furahia or means enjoy. Kesho Isabel na mimi tutakwenda kuburudika ufukweni. Kesho Isabel na mimi tutakwenda kuburudika ufukweni. Isabel na watoto wake walifurahia kutembelea mbuga za wanyama nchini Tanzania. Isabel na watoto wake walifurahia kutembelea mbuga za wanyama nchini Tanzania. Tulipokwenda Rwanda tuliburudika sana kwa kucheza mziki. Tulipokwenda Rwanda tuliburudika sana kwa kucheza mziki. Hufurahia kuwaona na kusikia ndege wakiimba. Hufurahia kuwaona na kusikia ndege wakiimba. Chakula or lishe. Also there is mlo, the same thing. Tunakula chakula kitamu kwa Isabel. Tutakula chakula kitamu kwa Isabel. Isabel alitupatia lishe bora. Isabel alitupatia lishe bora. Lishe bora ni muhimu kwa watoto wadogo. Lishe bora ni muhimu kwa watoto wadogo. Ninapenda kula chakula cha Kiafrika. Ninapenda kula chakula cha Kiafrika. Chuki and uhasama, that is another synonym. Chuki, uhasama. Watu wenye chuki ni wabaya sana. Watu wenye chuki ni wabaya sana. Kongo ina uhasama na Rwanda. Kongo ina uhasama na Rwanda. Inabidi watu waache uhasama ili waweze kuishi kwa amani. Inabidi watu waache uhasama ili waweze kuishi kwa amani. Jirani yangu ana chuki na mimi bila sababu yoyote. Jirani yangu ana chuki na mimi bila sababu yoyote. Dhuluma na uonevu. Dhuluma na uonevu. Watu wenye dhuluma ni wabaya sana. Watu wenye dhuluma ni wabaya sana. Viongozi wa kisiasa wanawafanyia uonevu wananchi wao. Viongozi wa kisiasa wanawafanyia uonevu wananchi wao. Yule askari alituonea kwa kutupatia adhabu kubwa. Yule askari Alituonea kwa kutupatia adhabu kubwa. Rafiki yangu alinidhulumu mali zangu. Rafiki yangu alinidhulumu mali zangu. Rafiki yangu alinidhulumu mali zangu. Dhihaka and mzaa. Dada yangu anapenda dhihaka sana. Dada yangu anapenda dhihaka sana. Mjukuu wangu alinifanyia mzaha sana. Mjukuu wangu alinifanyia mzaha sana. Walifanya mzaha kazini mpaka wakafukuzwa kazi. Walifanya mzaha kazini mpaka wakafukuzwa kazi. Walipozidisha dhihaka kwa bosi wao, aliamua kuwapunguza mshahara. Walipozidisha dhihaka kwa bosi wao, aliamua kuwapunguza mshahara. Okay, those are just some of the synonyms that we have learned. There are a lot of synonyms, a lot of them. If we want to learn more, we want to learn more Swahili classes with me, please contact with me using these channels. You can use italki.com/VictorGeoffrey. We can have a class through that platform. Also, you can have a class through superprof.com/VictorGeoffrey. We can have a class using superprof.com/VictorGeoffrey. Also, you can patronize me. You can just support me in my Patreon account where I put some videos, and still you can have live class through Patreon. There are different tiers that you can choose and support me. Okay. Or if you need a direct contact with me, you want chat with me, you want to have a live class with me, you want to ask anything about Kiswahili or anything about East Africa or Tanzania, please use my WhatsApp number, or you can use it, you can direct call, or you can send SMS to me through this number, +255 767 856016, +255 767 856016. Thank you. Stay learning Swahili with Victor. Karibu sana. Asante, kwa heri.